Jina langu ni Geofrey Semu, ni mtumishi hapo Hospitali ya Taifa Muhimbili na ni mkuu wa idara inayoshughulika na kumbukumbu pamoja na taarifa za afya au taarifa za wagonjwa hapa Muhimbili. Siku ya leo ninapenda kuwajulisha umuhimu wa namba ya usajili au kwa Kiingereza tunasema ni registration number ya mteja au mgonjwa wetu hapa Muhimbili. Kimsingi, taasisi yote ambayo ni makini huwa inapenda kumtambua mteja anayepata huduma katika taasisi husika. Hivyo basi sisi kama Muhimbili, na ukizingatia ni sisi ni watoa huduma za afya au huduma za matibabu, tunapenda kumfahamu mteja wetu ili tuweze kumfuatilia kwa kina kuanzia mwanzo wa matibabu yake hadi mwisho. Hivyo kila mteja au mgonjwa anapofika hapa hospitalini tunalazimika kumsajili na kuchukua taarifa zake nyingi na muhimu ambazo zitatusaidia katika kumpatia huduma za matibabu. Na tukishamsajili mteja wetu kwa mara ya kwanza, huwa hatuna utamaduni wa kurudia kumsajili kila mara, kwa sababu tumejitengenezea mfumo ambao utatunza taarifa na kumbukumbu za mteja huyu au mgonjwa huyu kila mara ajapo hospitali. Hivyo tukishamsajili mgonjwa kwa mara ya kwanza, tunampatia namba yake ya usajili, tumezoea kuita medical record number au namba ya hospitali. Namba hii hubaki kuwa namba ya kudumu kwa kila mgonjwa anapokuja hospitali, na tunapenda kila anapokuja aweze kutambulishwa au kutambuliwa kwa namba hiyo ili kuepuka gharama nyingine za kumsajili mteja huyu au kuepuka kuchanganya taarifa zake za matibabu. Kwa hiyo tunapomsajili mteja tunampatia kadi yake maalum ambayo inaonyesha namba yake ya usajili pamoja na taarifa zake chache kama majina yake na mahali anapotoka. Na kila anapopata huduma kwenye idara au kitengo chochote hapa Muhimbili hulazimika kuonesha namba hii, kwa sababu namba hii ndiyo inayokutanisha taarifa zake za matibabu, taarifa za vipimo, taarifa zake za bili zake, malipo yake anapolipa. Namba hii moja inapoingizwa kwenye mfumo wetu humtambulisha mgonjwa kila mahali anapopita. Na mwisho wa siku, hata ikipita baada ya miaka kadhaa, mgonjwa huyo anaporudi bado tunaendelea kumtambua kwa namba hiyo. Kwa hiyo namba hii ni muhimu sana, na tunapenda sana kuwashauri na tunapendaga kuwashauri wateja wetu wanapofika asiipoteze, aitunze kwa namna yote anaweza kuitunza kwenye vifaa, hata kwenye simu yake aiweke, ili kurahisisha matibabu, kwa sababu mgonjwa anapofika akiwa ameisahau au ameipoteza namba hii, huwa kidogo inachangia kumcheleweshea huduma, kwa maana kwamba tunalazimika kurudi kwenye mfumo na kumtafuta tena ili tuweze kumrejeshea namba yake. Zoezi hili la kumtafuta huwa linaweza kuchukua muda, ilhali mwingine mwenye namba anaweza akapita kwenye mfumo na kuendelea na huduma bila kupoteza muda na kusababisha ucheleweshaji wa huduma. Na namba hii inatusaidia mambo mengi sana, labda nitaje machache. Kwanza kabisa ni kumkumbusha mtoa huduma taarifa za nyuma za mgonjwa huyu ambazo huwa zinasaidia na kuchangia sana kuboresha matibabu yanayoendelea, kwa sababu unaweza kukuta changamoto alionayo mgonjwa imetokana na matibabu ambayo alikwishawahi kufanya au ni mwendelezo wa huduma. Kwa hiyo anapokuwa amepoteza, tukamsajili tena na kumpa faili lingine, taarifa hizi zisipokutana, mwisho wa siku zinaleta changamoto kwenye kumhudumia. Jambo la pili ni utaratibu mzima na mwenendo wa bili za mgonjwa kwa wagonjwa wote wanaolipiwa na insurance mbalimbali kama bima ya afya. Namba hii pia inamkutanisha mgonjwa na taarifa zake za insurance yake na kumwezesha kuweka kumbukumbu zake na taarifa zake za malipo. Jambo lingine la muhimu sana ni kwa habari ya ujumla kwenye kutoa taarifa kwa familia. Mara nyingi watu wengi wanakuja baada ya kutibiwa wanahitaji taarifa zao za matibabu, zinahitajika ofisini kwa ajili ya madai mbalimbali. Kwa hiyo anapokuja na kupresent ile namba yake pale pale tunaweza kupata taarifa zake kwa ujumla na kumwandikia taarifa yake ni ambayo ni comprehensive, taarifa kamili ambayo inamsaidia kwenye taratibu zingine za madai.
Wengine huwa wanahitaji taarifa kwa ajili ya rufaa kwenda nje ya nchi au kusafiri kwa mambo mbalimbali. Anapo present ile namba yake, basi tunaweza kumtengenezea taarifa yake kwa wakati na ikiwa yana ukamilifu. Tofauti na yule ambaye kila mara anapokuja tunamsajili, mwisho wa siku anapohitaji taarifa zake hazikutani. Kwa maana unakuta taarifa nyingine ziko kwenye namba nyingine, nyingine ziko kwenye namba nyingine, kwa anapewa taarifa ambayo kidogo haina ukamilifu. Kwa hiyo tunasisitiza sana tunapokuwa tumemsajili mteja wetu au mgonjwa wetu kuitunza na kujua umuhimu wa namba ile. Wengine wanahofia kwamba akisema ameshasajiliwa labda kuna kuchelewa, kwa hiyo bora asajiliwe upya. Kusajiliwa upya ndio kunapokuchelewesha zaidi kuliko yule ambaye amekwisha sajiliwa na kuonesha namba yake. Kwa hiyo kwa kifupi tu niseme sisi kama Hospitali ya Taifa Muhimbili tumejizatiti sana. Tuna mfumo ambao ni mzuri ambao tumeutumia kwa zaidi ya miaka 18. Mfumo wetu tumeanza kuutumia wa kielektroniki kuanzia mwaka 2005 na taarifa za wateja wetu wote walioingizwa kwenye mfumo kuanzia mwaka huo mpaka sasa tunazo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye aliwahi kutibiwa anapokuja na kujieleza vizuri, sisi bado tunaweza kumrejeshea namba yake, na tukishampa namba ile tunataka aitunze ili kuendeleza huduma bora za matibabu kila anapokuja Muhimbili. Kwa kifupi, huo ndio umuhimu wa namba ya usajili au medical record number kwa Hospitali ya Taifa Muhimbili, na nadhani kwa hospitali zote ambazo ni makini zinazotoa huduma makini kama Hospitali ya Taifa Muhimbili. Asante.